Burudani inafuatwa popote na burudani siku hii ya leo ni moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Simba Sports Club ambao wamekuja hapa maeneo ya Jangwani, makao makuu inapopatikana klabu ya Young Africans, kufuata burudani ambayo imehitimishwa kwa Young Africans kupoteza goli 1-0.
Tumeenjoy football, tumeenjoy japo game ilikuwa haina tension sana kubwa. Ukiangalia Waarabu kuna kitu walikuwa wanakitaka, Yanga wanakitaka, lakini ukiangalia tayari kanuni zilikuwa zinawaruhusu wao kuingia robo finali. Kilichokuwa kinatafutwa ni heshima katika table, ni nani atakuwa mtu wa kwanza. Mwisho wa siku dakika 90 tumemuona National El Ahly anakuwa na point 12, Yanga akibaki na point zake 8. Kwa maana hiyo National anabaki kuwa mtu wa kwanza kwenye kundi, Yanga anashika nafasi ya pili. Nafikiri mashabiki, uongozi wa Yanga wamefurahi, wameenjoy kwa timu yao kufika kupata hiki ambacho wao walikuwa wanastahili. Mimi kama shabiki wa Simba sina budi kuwapongeza watani zangu kwa kupata mafanikio ya kuingia robo fainali kwa mwaka huu baada ya msimu uliopita kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Pengine wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, katika michezo yote sita ya Young Africans, safari yao ulionaje? Waarabu wawili kwa mara ya kwanza kabisa timu kutoka Tanzania wanakutana nao na wanavuka kingingi. Uliona inawezekana kwa upande wao?
Of course mwanzo kila mtu alivyoona ile kundi, kila mtu aliongea maneno yake. Mwisho wa siku kwenye pitch ndo panaongea. Watu waliandika kwenye makaratasi Yanga hawezi kupata hata point 3, lakini lazima uheshimu mpira wa miguu. Mwisho wa siku Yanga anakwenda kuwashangaza Waarabu, na hivi ninavyokuambia zipo tetesi kwamba Belouizdad wako mbioni kumfukuza kocha kwa sababu ya kile kipigo alichokipata juzi. Kwa hiyo sina uhakika na hilo zaidi, nimeangalia kwenye mitandao haliko official. Kwa hiyo ni jinsi gani unaiangalia Yanga wamebadilika. Kila mtu anakwenda kuishangaa Yanga, sio mimi, bara la Afrika wanaishangaa Yanga. Yanga ni timu ya namna gani? Kwa sababu imekuja ghafla mno kubadilisha mabadiliko mengi katika vilabu ambavyo vilikuwa vinatishia. Hii Yanga, huwai Yanga inatokea wapi? Tanzania hii ikoje? Kwa hiyo kila mtu anajaribu sasa hivi kuitafakari Yanga kwa mpira ambao wanaupiga. Sio mimi nashangaa kama mpinzani wangu. Nimetoka juzi kuadhibiwa goli 5, lakini kila mtu alishuhudia kile kipigo cha Mwarabu juzi kwamba kweli na sisi tulistahili kipigo kile tarehe 5 mwezi wa 11 2023.
Kwa mtazamo wako, mechi zote sita, nani anastahili kuwa top yes performance kwa upande wa Young Africans?
Kwa mchezaji, kwa crew nzima ya timu.
Mchezaji.
No, ukisema kwamba mchezaji mmoja akiwa kwamba ndo awe top, nitakuwa nawakosea heshima wachezaji, kwa sababu unapozungumzia teamwork ni wachezaji wote wanajaribu kucheza kitimu. Unaposema mchezaji mmoja ndo naweza nikasema yeye ndo top, hapana. Wachezaji wote wameshirikiana pamoja na uongozi, pamoja na mashabiki, wamejitoa kwa asilimia kubwa, kwa sababu mchezaji ana play part yake, shabiki ana part yake, management ina part yake, benchi la ufundi lina part yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema huu uongozi ujumla pamoja wachezaji, mashabiki, benchi la ufundi, hiki walichokifanya ni pongezi kwangu mimi, nawapa uongozi pamoja mashabiki na benchi la ufundi.
Watu wanasema Jwaneng Galaxy ameshikilia roho ya Simba siku ya kesho. Kisasi kulipwa ama mwendelezo wa dozi walioifanya mara ya mwisho kuwatoa klabu bingwa kujirudia siku ya kesho?
Of course mechi ni ngumu sana, tofauti na watu ambao wanafikiria, kwa sababu awali walikuja kutufanyia surprise hapa, kila mtu alibaki ameshangaa. Ni lazima kwanza umheshimu mpinzani wako kwenye mechi ya mpira wa miguu, lazima umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo Simba kesho wachezaji wasicheze kilegelege wakisema kwamba sisi tumesha qualify kwa sababu tupo away, tupo home. Hapana, wajitoe kwa 100% kuhakikisha kwamba wanaipambania Simba. Hebu angalia jinsi gani Ahmed Ally anavyohangaika kila kituo kufanya hamasa. Angalia mashabiki jinsi wanapotoka jasho kuhakikisha kwamba wanaipambania Simba ili iweze kwenda kufanya hamasa, shabiki wote wasogee uwanjani. Sasa wewe ukiwa kama mchezaji ndani uko ndani ya uwanja unatembea hivi, unafikiri ushindi unapataje? Lazima wajitoe kwa asilimia kubwa. Hii hamasa wanaoifanya mashabiki sio wao watakao kwenda kufanya kutoa hukumu kwenye mechi ya kesho. Ni lazima kama mchezaji umevaa nembo ya Simba, lazima ujitoe kwa 100%. Angalia wachezaji. Mimi unajua mtu anaweza akasema mimi ni shabiki wa Yanga. Hapana, mimi naenda kuisifia Yanga kwa kile wachezaji wanachokifanya ndani. Wana spirit. Kuna kitu wanakifanya, unajua kabisa kweli wachezaji wanapambana. Hebu angalia blaza, mechi ya juzi wachezaji wa Yanga. Mimi nimeangalia ule mpira mwanzo mpaka mwisho. Wachezaji wa Yanga wamejitoa kwa 100%. Mimi hata leo ukiniambia kwamba man of the match ile mechi ya juzi na Belouizdad, ukiniuliza nikutajie nitashindwa. Kila mchezaji amecheza kwa 100% kuihakikisha anaipa matokeo Yanga.
Ni jinsi gani ambavyo unaangalia wachezaji wana hasira na timu yao, na mtu amevaa nembo ya Yanga anaihakikishia timu yake wanakwenda kuqualify goli 4 ambazo zilikuwa zinahitajika ili kutengeneza head to head baina ya mpinzani na mpinzani jinsi walivyokutana awali. Kwa hiyo Yanga alikuwa amekungutwa goli 3. Ili kutengeneza utofauti lazima aje ashinde goli 4, ndio kitu kinakwenda kutokea uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni jinsi gani mimi natoa ombi kwa wachezaji wangu wa Simba wajitoe ili waweze kutupa furaha. Simba ina watu nyuma zaidi ya milioni 35. Kuna watu wanakufa, kuna watu wanazimia, kuna watu wanapata matatizo juu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wajitoe, wahakikishe kwamba kuna watu wanataka furaha. Kwa hiyo wajitoe kwa asilimia kubwa ili wawe tutengee na sisi ushabiki na kuwa na furaha kama wenzetu. Wenzetu wana furaha. Yep.
Tajiri ameweka wazi kuinunua Simba tangia miaka 5 nyuma. Taarifa hii ulivyoisikia umeipokeaje? Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club unajiona vipi? Je, tangia tajiri ainunue Simba Sports Club, mafanikio gani hasa ameifanyia na unajivunia yeye uwepo wake kama mkuu na mkurugenzi wa timu kwa ujumla?
Mimi kwa kweli Mo simuelewi. Simuelewi kwa sababu gani? Kwa sababu juzi watu wanakwenda kwenye mkutano mkuu wanachama, ilikuwa bado transformation haijakamilika. Na mpaka hivi juzi Ndumbaro, waziri wa michezo, yupo, nakumbuka yupo Ivory Coast, alitoa taarifa kwamba katiba ya Simba isipitishwe. Ina maana lile swala lilikuwa bado, yani mchakato wa Simba bado unaendelea, haujakuwa official. Kama haujakuwa official, yeye anasema kwamba Simba ameinunua kwa utaratibu gani? Mimi siwezi kujua. Kwa hili swala mimi siwezi kuliongelea kwa undani zaidi kwa sababu bado halipo wazi, na ukizingatia anatutoa kwenye reli kwa sababu kesho tuna mechi kubwa na pia ni ngumu. Sasa unapokuwa unaleta vitu wakati timu yako pendwa, timu yako ambayo wewe unasema kwamba umeweka pesa nyingi, unaleta story ambazo kidogo zinataka kuwagawanya watu. Mimi naona haisense kwa muda huu. Tukae tuangalie akili zetu zisense kwenye game ya kesho. Tukishamaliza basi hayo mambo mengine yaendelee, huku tukiwa tunasubiri mchakato mzima kuingia robo finali tunacheza na nani.
Shukrani.
Asante brother.